Naibu Waziri Masauni ameyasema hayo baada ya kutembelea kiwanda cha Jeshi la Magereza kilichopo Ukonga kinachoendeshwa kwa nguvu kazi ya wafungwa, ikiwa ni ufuatiliaji utekelezwaji wa agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania la kulitaka jeshi hilo liwasimamie wafungwa katika uzalishaji wa sare na shughuli nyinginezo za ujenzi na kubana matumizi.
Kuanzia leo uhamiaji, zimamoto, wote washone nguo kama ambavyo magereza wanashona katika kile kiwanda. Kwamba dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kutoa maelekezo ambayo nimefuatilia utekelezaji wake, nimeridhika kwamba ni marufuku kama alivyosema Mheshimiwa Rais kwa askari wa magereza na askari wengine wote wa vyombo vya ulinzi na usalama nchini kununua uniform kwa raia. Jeshi la magereza linatengeneza furniture zenye ubora wa hali ya juu.
Naye kamishna wa magereza nchini Dr. Juma Ali Malewa amesema tayari wamefanya mazungumzo na wakala wa ujenzi TBL pamoja na taasisi nyinginezo ili kutekeleza agizo hilo la Rais Magufuli alilolitoa wakati akiongea na maafisa wa jeshi hilo tarehe 29 Novemba mwaka jana, ambapo pia alilitaka jeshi la magereza kutotegemea kupatiwa ruzuku ya chakula cha wafungwa kutoka serikalini.
Mara nyingi wafungwa tunawatumia kama unskilled labor, yani kazi ile ambayo haihitaji utaalamu, inahitaji tu nguvu kazi. Kwa hiyo wafungwa hawa wataanza kufanya kazi hizo, na pili, tunaendelea kufanya mazungumzo na taasisi zingine za umma ili kuweza ni kwa kiasi gani kuona kwamba wafungwa wanaweza wakashiriki katika kazi hizo. Haingii akilini mfungwa akae gerezani awe tu anatumia kodi za wananchi na yeye mwenyewe hafanyi kazi.
Naye mkuu wa kiwanda cha magereza Ukonga ASP Ismaili Mlawa amesema kiwanda hicho kilianzishwa mwaka 1952 kwa lengo la kutoa ujuzi kwa wafungwa wanaotumikia kifungo cha muda mrefu.
Mradi mkubwa wa hapa tunaofanya hapa kiwandani ni ushonaji wa sare za maafisa, askari, watumishi raia na wafungwa. Tunao mradi mwingine wa useremala, ambapo katika mradi huu useremala samani za aina mbalimbali hutengenezwa kwa ajili ya maofisini na majumbani.
Naibu Waziri Masauni alitembelea pia mradi wa ujenzi wa nyumba za ghorofa kwa ajili ya makazi ya wafanyakazi unaosimamiwa na wakala wa ujenzi TBL kwa thamani ya shilingi bilioni 10 fedha zilizotolewa na Rais Magufuli, na pia alitembelea ujenzi wa nyumba za gharama nafuu.
Changamoto hii ya matatizo ya makazi ambayo Mheshimiwa Rais ameaddress kwa nguvu, kwa moyo wake wote, lazima tuoneshe kwamba tunajali jitihada zake. Hao watu na matatizo ya makazi mengi, nimeona majumba haya hayajakaa vizuri.
Mapema Mhandisi Masauni alianza ziara yake makao makuu ya jeshi la magereza. Kutoka Dar es Salaam, Edward Luswaga wa ZBC.